Kikosi cha wananchi Yanga Africans wameendeleza ubabe kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Ihefu katika mchezo uliochezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita, Pacome Zouzoua alikuwa kwanza kufungua sherehe ya mabao ya Yanga Sports Club alipofunga goli la kwanza dakika 10 ya mchezo huo. Mudathir Yahya Abbas yakapachika bao la pili kunako dakika ya 68 na kufanya kipindi cha kwanza kukamilika Yanga wakiwa wanaongoza kwa ushindi wa goli 2-0. Kipindi cha pili kasi ya Yanga ikaongezeka. Dakika 68 Stephane Aziz Ki akaiandikia Yanga goli la tatu. Augustine Okrah akafungua ukurasa wake wa kupachika mabao kunako kikosi cha Jangwani dakika 84 pale alipoiandikia Yanga goli la 4. Maxi Mpia Nzengeli baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kufumania nyavu, hii leo akafanikiwa kuiandikia Yanga goli la 5 katika dakika 85 ya mchezo huo na kufanya dakika 90 za mchezo huo zinakamilika Yanga wakipata ushindi mnene wa mabao 5-0. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, Yanga wakiibuka na alama 3 na magoli 5. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa katika mchezo huo ni mchezaji Stephane Aziz Ki. Hapa anaeleza namna ambavyo amepokea matokeo hayo.
Alhamdulillah, the game was good. So I'm happy for the team, for the 5 goals. I have confidence in my team. I have confidence in my player. I have confidence also in the Wananchi. So the pressure, I don't know what is the pressure.
Mara baada ya matokeo hayo, Yanga wanazidi kujichimbia kileleni kwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya alama 49 mara baada ya kushuka dimbani mara 18, huku Azam FC wao wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 44 mara baada ya kushuka dimbani mara 20. Simba wao wapo katika nafasi ya tatu na alama 39 wakiwa wameshuka dimbani mara 17, wakati KMC FC wao katika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 28 mara baada ya kushuka dimbani mara 21. Coastal Union wagosi wa kaya kutoka Tanga wao wana alama 27 katika nafasi ya 5 msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kunako timu nne za mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Geita Gold wao wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 21 mara baada ya kushuka dimbani mara 20, wakati Tabora United wapo katika nafasi ya 14 mara baada ya kushuka dimbani mara 21. JKT Tanzania wakiwa wameingia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wana alama 19 mara baada ya kushuka dimbani mara 19, wakati Mtibwa Sugar kutoka Manungu Tuliani wao wana alama 15 mara baada ya kushuka dimbani mara 19. Na hivi ndivyo ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unavyoonyeshwa mara baada ya mchezo wa tarehe 11 mwezi wa 3. Simba Sports Club wao watakuwa na kibarua kizito watakaposhuka dimbani dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo utakaopigwa katika dimba la Chamazi Complex, Dar es Salaam. Na hawa ni makocha wakieleza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa hii leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu salama ya Coastal Union, tumeweza kurejea Dar es Salaam salama kabisa jana na
Salama katika mji wa Dar es Salaam. Tulikuwa Morogoro na mechi tulijua nacheza Morogoro, lakini baada ya maamuzi ya mamlaka, kwa hiyo timu imekuja Dar es Salaam toka jana na leo tutafanya maandalizi ya mwisho. Mimi nasema tupo tayari kuikabili Simba. Tunaijua Simba ni moja ya timu nzuri, timu bora, kwa hiyo tumeona mapungufu.
Kazi yetu ni kukupa taarifa zinapojitokeza. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mimi ni Shekhani Mzaina.